Luka, mme wangu, kuna kitu nataka nikuambie. Oh, sio sasa, nataka nikaangalie mpira. Lakini Luka, hii ni muhimu. Hapana, sio sasa. Mbona unielewi? Unaelekea wapi mwanamke? Mbona mapema? Kazi? Kazi gani hiyo? Mme wangu, swali gani hilo unaloniuliza? Unajua kabisa mimi nimesomea mambo ya fashion and beauty. Kwa hiyo nimepata kazi saluni. Kwa kweli mke wangu Maria, sikubaliani na hilo. Kwa sitaki kabisa mke wangu ufanye kazi saluni. Kama ni biashara nitakufungulia, lakini kazi ya saluni hapana. Lakini jana nilikwambia nataka tuongee. Mimi napenda kazi ya saluni. Hapo ndo moyo wangu ulipo. Alafu nimeamua niwe busy tu, maana nakuwa sana mpweke nikikaa ndani peke yangu. Na mwenzangu nakuona uko busy sana wewe. Haunipi muda wako kabisa kama mke wako. Oh, basi mke wangu, ili tutaliongelea jioni, lakini kwa sasa ningeomba ubaki nyumbani. Nikirudi jioni tutaliongea zaidi. Ehe, kulikoni shoga yangu? Mbona unanikurupua na masimu tuonani, kuna nini? Hamna. Yaani najisikia tu kuboreka. Ningekaa nyumbani mwenyewe na hasira ningepasuka. Yaani nina hasira. Mmegombana nini? Au umepigwa? Maana unaonekana una hasira. Ah, ndugu yangu. Nilikuwa natamani sana kuolewa, lakini sasa hivi naona kama maisha ya ndoa yatanishinda mwenzangu. Yaani naona kama sijui nikwambieje. Hapa nilipo nilikuwa naenda kazini kwenye mambo yangu yale ya saluni, nimepata kazi. Lakini huwezi amini mwanaume kanikataza. Anakukataza kama nani? Hey, jamani, haya mambo yashapitwa na wakati babu. Hamna kufuatiliana. Kama hawezi kuishi na wewe, akuache. Kwani kitu gani ndio utakuwa kwanza kuachika? Tena bora uachike, urudi kwa Hasani wako. Maana Hasani bado anakupenda.